Naitwa John Momadi, kwa niaba ya Arena Events ambayo ndio inaandaa mashindano ya Miss East Africa. Tumekuja kumkaribisha, kumpokea Vice President wetu wa Miss East Africa toka Rwanda, na tunashukuru sana kwa kufika salama Tanzania, na amekuja kwa takriban wiki mbili atakuwepo hapa.
And I'm positive, COVID-19 negative.
Ya, yuko vizuri, hana corona, amepimwa. Yuko vizuri na atakuwa kama kwa wiki mbili katika shughuli mbalimbali za kijamii na vile vile kuja kuangalia mustakabali wa mambo ya Miss East Africa atakavyokuwa katika mwaka huu kama nilivyoeleza mwanzo.
Kama mlivyosikia kwamba ni vice president wa atakuwa vice president ambaye ana represent Miss East Africa. Leo amekuja kwa nia na madhumuni kwanza kuja kufahamu counterparts wake wa upande wa Tanzania, na tutaangalia zaidi ya just beauty pageant. Tunataka kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutumia hii platform kuwasaidia mabinti na wasichana wa Kitanzania. Iwe ifike sehemu kwamba mabinti na wasichana wa Kitanzania wawe wanapata fursa ya kutoka kwenda kurepresent in other countries, outside countries, kama vile yeye anavyokuja huku, au juzi mmemwona Zari alikuja kuna nili kuhusu nani. So it has to reach a point where pia wanawake na wasichana wa kike wa Kitanzania na sisi pia tunatoka tunaenda kwenye nchi za watu wengine na tuna represent.
Hapo Tanzania, but you shouldn't expect much Swahili from me. For the love of Kiswahili, I wouldn't love to butcher the language, but otherwise natamani sana kuongea Kiswahili, lakini Kiswahili changu ni cha hovyo hovyo tu. Nikiongea wote mtakimbia. And there's not going to be a press conference anymore. I'm very humbled to be here, and to begin with, I'll thank everyone here. Thank you for your presence. This means so much to me. The media really plays a very good role when it comes to each and every activity that the public figures want to bring to the community. So just like Ikawa said, I am here for Miss East Africa to revive, to partner with the license holders of Miss East Africa, nationals here in Tanzania. So we had agreements, and I'm here as the vice president. And as a woman and a product of a beauty pageant, I'm very happy and honored to be here. And yes, I was empowered to empower other people. I was given to give. I believe in the platform of beauty pageants. So often we have beauty pageants. There is an intriguing conversation about beauty pageants. When somebody talks of beauty pageants or beauty competitions, people often listen to only beautiful women decked up on stage and with beautiful hair and beautiful makeup, and they do not give value to the aftermath of the event. People look at it as an event, but as a young woman who has been empowered by this platform, we want to create more of these platforms and have more women take up space in society, have more women believe that there is much more on the crown. It's not about the crown. People shouldn't view the whole beauty pageant as fame and publicity, but you can be a very beautiful woman and have purpose and have cause and do something diligent to the society. You can be a model, you can be a video vixen. These are things that really empower young women. Even though much has been done to equalize gender imbalances between, there is still, there is the gas, the gap ceiling is still available, and we believe that there are not more spaces in these societies or worldwide where a woman can take up space, can have enough impact, can have leadership roles. And we have strong belief that beauty pageants are platforms to empower women to take up space in society, to move from a stage of vulnerability and start building character.
The more we encourage our boys to have confidence, it is the same way that we should encourage our young women or young girls to take up their spaces in society and take up leadership roles. And by being a leader, it's not being in a public office, it's not being a minister, it's not being a governor, but it's taking up responsibility.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi, mtaa wa Vigoa, kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo, wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema, aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.